Yeah, bwana, leo tumekuja hapa kama unavyoona good time la kutosha nini kwenye yacht lifestyle na vitu vingine kama hivyo, lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa leo ni kushuhudia maajabu ya simu mpya ya Infinix. Hii ni Note 8 na tumekuja na watu wengi of course. Niko na B-Dozen hapa, naye amekuja kushare hii experience, so atatuambia kidogo ameonaje hii simu, na bata hili lilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kupima uwezo wa kupiga picha na the way simu hii inavyoweza kuperform. Dozen, inakuwaje?
Poa, niambie mzee.
Salama.
SNS shwari?
Fresh kabisa bro.
You guys are doing a great job.
Asante sana, asante sana brother. Tuzungumze kwanza kuhusiana na InfinixNote 8. Umekuja leo hapa na naamini umeitumia sana kwenye kupiga piga picha na ushaposti nyingi sana. Umeionaje?
Ni simu kali sana. Ina kamera yake ina uwezo mkubwa sana wa kupiga picha. Ina uwezo wa kupiga mpaka mita 48, sio mchezo. Kamera ziko sita, unajua zile. Hebu imagine alafu zinawaka kwa pamoja. Sio mchezo mzee. Ni simu fulani pia iko very friendly kwenye kuitumia, ukitype na nini, simu kali. Yeah.
Kuhusu space unaionaje?
Space pia ni kubwa sana. Yaani kwa kifupi, kwa watu ambao wanapenda kutumia social media, maana ukiwa kwenye social media lazima utahitaji kurekodi videos, utahitaji kupiga picha. E bana, hii ndio simu ya kuitumia for sure.
Vitu gani unapenda sana kufanya kwenye simu kama kujipa burudani wewe mwenyewe?
Mi napenda sana kupiga picha. Yeah, mi napenda kupiga picha, napenda sana kurekodi video na picha zangu ambazo fulani fulani hivi sipendi kuposti sana, lakini kwa sababu naamini bado sijafikia uwezo wa kuposti hizo picha, lakini mi naweza, kwa mfano hapa jua likiwa labda linazama hivi, naweza nikapiga shot moja hivi alafu nikaikubali. Yeah. Lakini kwa watu ambao wananifollow Snapchat watakuwa wanaelewa kitu gani nazungumzia. Confidence yangu iko kule. Yeah.
So ina maana Infinix Note 8 iko mahala pake, iko kwa mtu sahihi kabisa.
Iko mara kwa mtu ambaye ni mwenyewe yani. Yeah. Yeah.
Unaambiaje mashabiki zako na watu ambao pengine hawajaitumia hii simu kwa mara ya kwanza kabisa?
Ni simu nzuri, sio simu ya gharama kubwa sana. Ni simu ambayo hata muonekano wake ukiwa unatumia hivi, yeah, watu wanaona yes, Dozen yuko kwenye simu halali. Yeah man.
Eh bwana, one love B-Dozen.
Haina noma, shukran sana.
PhD, mambo vipi mzee?
E bwana, poa sana Mnyamwezi, mambo vipi?
Shwari kabisa mzee wangu. Uniambie kwanza, leo imekuwa ni siku fulani amazing, yacht lifestyle fulani, lakini pia ni tumekuja kushuhudia maajabu ya InfinixNote8. Haya yote unazungumziaje?
Well, kiukweli ni experience ya kuikumbuka kwa muda mrefu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa naogopa sana maji. Unaponiambia nisafiri kwa vyombo vya maji au kustarehe kwenye maji, huwa inanipa ugumu, lakini nimeona ni kitu tofauti, kumbe unaweza ukaenjoy. Kuna inategemea vyombo na vyombo, unajua. So nimeenjoy sana kwa alafu niko kwenye uzinduzi wa simu ambayo naitumia, simu ambayo nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu, nikimaanisha matoleo tofauti tofauti ya Infinix mpaka kuja kuwa moja kati ya wanafamilia wa Infinix ni safari moja yenye experience nzuri na najivunia kwa sababu nakumbuka nilialikwa kwenye uzinduzi wa Infinix S4. Since then nikawa ni mtumiaji wa Infinix. Kwa hiyo S5 nimekuwa nao, Note 5 nimekuwa nao, Note 5 Stylus nimekuwa nao, Note 7 nimekuwa nao, na Note 7 nilikuwa kama influencer pia. Kwa hiyo Note 8 hatimaye nimekuwa influencer once again nikishirikiana na kaka zangu ambao tunaheshimiana kwa kiasi kikubwa kina B12 pamoja na TID. So experience ni kubwa kwa sababu nimepata kuona simu yenye quality kubwa ikizinduliwa na mimi nikiwa mmoja kati ya watu wachache wa kwanza walioweza kuishika na kushuhudia yale maajabu yake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Shout out sana kwao Infinix, na niweze kusema kwamba tunatumai vitu vitazidi kuwa vikali zaidi ya Note 8. But myself, I think this is my favorite phone. Yeah.
Kwa mtu ambaye ni shabiki yako na hajapata nafasi ya kuitumia hiyo, unamwambia nini?
Well, Note 8 tumeizindua officially leo. Kesho kutwa Jumatatu itakuwa sokoni. Kwa hiyo shabiki wa HemedPhd, mtu ambaye anapenda kwenda na kasi kazini, na ndio maana tukaipa hashtag ya kasi kazini, kwa sababu imelengwa zaidi kwa mtu ambaye anapenda kufanya kazi zake kwa kutumia devices kama simu. Kwa hiyo InfinixNote8 ni simu ambayo iko Perfectly made kwa ajili ya watu ambao wanapenda kufanya kazi zao online, watu wanaopenda space kubwa, watu wanaopenda kamera ya quality kubwa, watu wanaopenda RAM kubwa kwa sababu wanahitaji kufanya vitu kwa haraka, so inakupa kasi ya ajabu sana. Nimeshuhudia hilo kwa sababu leo nimeweza kukaa nao kwa muda mrefu tangu asubuhi mpaka right now and naibeba kwenda home, so I'm very proud. So get your copy. Infinix Note 8 is out everywhere. Yeah.